Ibra, Ibra, Ibra. Nimekuita zaidi ya mara tatu Ibra. Tunataka tueleweshe hili, tumeshindwa kuelewa. Kwetu sisi ni sintofahamu. Unajua ni nini? Ngoja nikusomee hiki mtazamaji wa Spruce Online TV. Asanteni sana Watanzania wenzangu ambao mmenichangia leo. Kila alipo aliyenichangia amenisaidia kurudisha tabasamu la mama yangu mzazi. Hakika mbarikiwe, Mungu awafanyie wepesi. Na hata kama nitashinda kulipa hii 1 billion, mama yangu tumenusuru uhai wake. Leo amelia sana baada ya kumwambia Watanzania ni ndugu zetu na wametuchangia, na nchi jirani ndio waliosimamia malipo na matibabu yako ni Watanzania wamechangia. Akasema asanteni sana Ibra. Na kweli, na kwa wale wanaoambia ni kiki, basi kwenye ufalme wa Mungu wakapuuzwe wakiwa katika fungu la uonevu. Mungu awabariki siku hii ya leo ikawe njema na yenye furaha popote mlipo. Hiyo ni posti Ibra ametuandikia. Sasa mara ya kwanza kabisa alituambia kwamba anaomba tumchangie 1 billion kwa sababu Harmonize anaitaka ile pesa kama kuweza kuachiwa kwake. Lakini sasa hivi anatuambia kwamba ile michango ambayo ilikuwa inachanga kwa ajili ya 1 billion ilitumika kumsaidia mama yake hospitali. Sasa hapo tuelewe kwamba alikuwa anaitaka ile 1 million kwa sababu ya kumchangia mama yake, au hii tatizo limejitokeza hata katikati ndio ikaenda kumsaidia mama yake. Hii inawachanganya sana watazamaji, mashabiki zake pamoja na watu wanaomfuatilia, kwa sababu na hapa ameweka lipa namba tena kama kawaida, akaweka lipa namba ya Mixx by Yas ambayo ni Tigo, wameweka pale ili iendelee kuchangiwa. Na maana ndio maana ya kutuma ujumbe huu kwa kushukuru watu waliomchangia, kwa sababu watu walichanga wakiamini wanachanga ili aweze kutoka Konde Gang na kwenda kuanza maisha yake mapya. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Moja kwa moja tuanze kulizungumzia hili. Wewe ni maoni yako sasa ni yapi kuhusiana na hili swala, kwa sababu limekuwa likiwachanganya sana watu wengi. Mimi binafsi mwanzo kabisa nilimwambia kijana wangu, kameramani wangu hapo, nikamwambia bana, mwanzo kabisa nikamwambia huu ni mchezo. Huu ni mchezo ambao Ibra anataka kutuchezea, hii ni kiki. Japokuwa hata leo hii kaposti hapa akasema kwamba wale ambao wanasema ni kiki basi hata kwenye hukumu wakaweka katika fungu la uonevu. Nafikiri hata mimi katika hilo fungu la uonevu ninaweza nikawekwa, kwa sababu mimi ni mtu wa kwanza kuweza kusema hili swala lilikuwa ni kiki. Kwa sababu tukumbuke wakati huo Harmonize alikuwa yupo katika shughuli ya Kajala na Paula, kwa maana ile ya shughuli ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula. Hapo hapo katikati ya hiyo shughuli Ibra akapenya, kwa sababu attention za watu zilikuwa katika kwa Konde. Umeona? Watu wengi walikuwa katika hiyo attention, na hiyo shughuli ilikuwa ni kubwa sana. Na hapo Ibra akaingizia swala la kuweza from nowhere tu, hajakaa hajazungumza na Harmonize. Tunashangaa tu mtandaoni anaposti kwamba hivi na hivi anapata changamoto hivi na hivi, anatamani kuondoka Konde Gang, watu wamchangie na Harmonize anataka 1 billion. Yaani kitu ikazua taharuki wakati hiyo shughuli huku inaendelea. Tukumbuke before siku za karibuni kabla hajaandika hii caption alikuwa anasifia sana Konde Gang, ame magoma makali anatoa akiamini kwamba ni magoma makali. Na kuna posti moja alishawahi kuandika, anajiuliza, akasema anajiuliza kwamba ni mimi nina wivu au ni wasanii wenzangu wanatoa nyimbo ambazo hazina quality kabisa. Alishawahi kuposti kwa kitu kipindi hicho, yani anaposti kabisa na ni sio muda mrefu sana, akionyesha kwamba yeye sasa hivi yuko on fire, anatoa nyimbo kali, lakini anaona kama wasanii wenzie bado hawastahili kuwa na ushindani na yeye. Aliandika hivyo, lakini ghafla tu from nowhere, siku ya ambao watu wameweka attention mtandaoni, watu wameweka mabando yao, wanafuatilia Harmonize pamoja na Kajala, wanarudiana au hawarudiani. Yeye anaposti kwamba anataka kuondoka Konde Gang na Harmonize anamlipisha. Kwa nini ikatokea siku hiyo? Kwa nini aichague hiyo siku? Kwa nini asingesubiri hiyo siku ipite afa akaposti hivyo? Mimi nikamwambia kijana wangu hii ni kiki. Japo kuna watu waliamini 100% na kuna watu bado wanaamini kwa kitu. Baada ya hapo sasa tukakaa kama tumekaa siku mbili tatu tena, hii tunasikia kwamba anatoa shukrani kwamba ile pesa waliochanga kwa ajili ya yeye kutoka Konde Gang imeweza kumsaidia mama yake ambaye alikuwa anaumwa muda mrefu. Na mama yake ameshukuru sana sana baada ya kumwambia kwamba ni Watanzania wamekuchangia. Sasa nyinyi Watanzania mliochanga, mlichanga hela ya nani? Mlichanga aliwaomba ni hela ya mama yake ya kwenda kumpeleka mama yake hospitali, au mlichanga ili aweze kuondoka Konde Gang? Na hapo ameweka namba hiyo, lipa namba, watu waendelee kuchanga. Sasa nyinyi mtaendelea kuchanga kwamba mmechangia mama yake matibabu ya mama yake, au mtaendelea kuchanga kwa sababu aweze kutoka Konde Gang? Watu wenye akili timamu mtatuambia mnachanga kivipi? Sawa, mna moyo.
Mnamsaidia ni kweli, lakini atuambie njia sahihi ni ipi? Yaani unamsaidia mtu ambaye ana vitu viwili tofauti, unashinda kuelewa shida yake ni nini hasa. Na swala la kujiuliza, kama mama yake alikuwa anaumwa na shida ilikuwa ni kupata pesa za matibabu, kwa nini directly asingewaomba Watanzania waweze kumchangia tu ijulikane? Kwani Tanzania ni watu wa binafsi sana, washinda kumsaidia au hawana huruma mpaka wadanganye kwamba unatoka Konde Gang? Na pili, kama kweli alikuwa na shida, kwa nini asingeiambia management kwamba bana mimi 1 2 3, management ishinde kumsaidia ndipo aombe mchango? Unataka kuniambia kweli Ibra na Harmonize pamoja na management yote ya Konde Gang walikuwa hawana uwezo wa kuweza kumpa mama yake matibabu? Au ni ugonjwa mkubwa kiasi gani ambao ulikuwa unahitaji mchango wa Tanzania? Kwa sababu hatujapewa hata feedback ya ugonjwa ambao unamsumbua na nini, yani ni ghafla tu, na alisumbuliwa kwa muda gani huo ugonjwa, Konde Gang imepambana kiasi gani ikashindwa kutatua, mwisho wa siku ikabidi ijitoke nje kwenda kuomba msaada. Unataka kuniambia kweli Konde Gang imekosa kweli msaada, yani imekosa pesa za kuweza kumsaidia mama yake na Ibra kama msanii? Kwa sababu hii ni kulinda brand pia, kulinda brand ya Ibra, kulinda brand ya Harmonize na kulinda brand ya Konde Gang kama Konde Gang. Yaani kirahisi rahisi msanii, tunaamini wasanii mnaingiza sana pesa nyingi katika muziki. Ndio kitu ambacho tunaamini na ndio brand yenu kubwa. Tunaamini wasanii mnalipwa pesa, yani muziki unaoingizia pesa nyingi kwa sababu tunaona mna drive magari ya kifahari, hata mabosi wenu na wana drive, mabosi wenu wanafanya vitu vikubwa, nyimbo zenu zinaenda mbali. At the end of the day inatokea shida kama hii, mtu ameugua tu, bakuli linapitishwa. Hii inatupa picha gani kwa sisi ambao tunatamani kuja kuwa na muziki? Kwa maana kwamba tunaweza tukawa na muziki lakini tuamini kwamba tunashindwa kuzitumikia familia zetu, kusaidia, kwamba tutakuwa tuna msaada, tutakuwa tunaomba sana kwa wananchi. Sikatai kuomba, sikatai kwamba ni kuomba si vizuri, lakini kuna stage ambayo unafikia unasema hapa nimeshindwa, ngoja niombe. Cha kwanza kulinda brandi. Yaani ni ugonjwa gani? Sijajua ni ugonjwa gani haswa ambao mama yake alikuwa anaugua. Lakini kwa nini imekuwa ghafla sana? Yaani kaomba ghafla. Ama Ibra alikuwa na matatizo mawili kwa wakati mmoja, kwamba anataka kutoka Konde Gang na pili anataka kumsaidia mama yake. Au alidanganya? Hapo tu na maswali kama hayo kwamba alidanganya ili apate hela matibabu. Lakini kama vyote vilimkuta kwa wakati mmoja, wakati uliokuwa sahihi, basi akitakiwa aanze kwanza kuomba msaada wa pesa matibabu ya mama yake kwanza, then mama yake akishapatiwa matibabu ndio aombe kutoka Konde Gang kwanza. Lakini yeye ameunganisha vitu viwili kwa wakati mmoja, kama ndio hivyo. Hapa ametuchanganya sana sisi mashabiki zake. Na hapa hizi ni comment za mashabiki baada ya kuandika kwa kitu. Mashabiki wanazungumza sana kuhusiana na hilo swala. Ngoja nikusomee comment. Nafikiri unaweza ukapata picha kidogo hapo. Anamaanisha nini? Na wewe muelewa hivi. Yaani maoni tunashirikiana pamoja. Twende. Hapa bana kuna huyu shabiki anakwambia, amecomment hapa akwambia Nasoro, anaitwa Kanasoro Kumwani. Lengo la mchango matibabu ya mama au kulipa Konde Gang, mbona ueleweki? Unaona shabiki anasema hivyo, lakini akaja Ibra akajibu, mama sio vocha kwamba utaipata dukani kwa Mangi Family. Ibra anambia mama sio vocha kwamba unaweza kumpata ukampata dukani kwamba akisha nani, kwamba mama ni wa muhimu sana kuliko vitu vyote, kwamba ilikuwa ni lengo ni kutoka nani Konde Gang, lakini swala la mama likaingilia kati, kwa amebidi deal na la mama, kwamba hatujui sasa mama aliumwa ghafla haya. Lakini Azaboy huyu mchekeshaji akasema kwamba bilioni, bilioni kubwa sana Ibra, kwenye ukweli tuongee tu kaka. Jamaa akamwambia Ibra akajibu pale Jau Family, akamjibu ni Jau kinoma, tunaelewa bilioni ni kubwa kinoma. Sasa hapa bado watu wanazidi comment. Kamanda Mzee Mkavu anajiita hivyo, akasema pole sana mdogo wangu strong, kwa imara. Akamwambia bana, mwingine anamwambia tunatumaini sana kuchangia, ila taarifa zenu hazijakaa sawa wala hazieleweki, zinapaswa kuwa na uwazi zaidi. Ngoja nikusomea haraka haraka sana ili tuweze kuokoa muda. Huyu mwingine na Ibra naye akamjibu, bro, uwazi upi? Na mimi ndio nimeposti, unataka uwazi upi tena? Family hii ndio ilivyo. Ibra akajibu. Huyu mwingine akasema wewe ueleweki, msaada ni kwa ajili ya matibabu ama kutoka kwenye lebo ya Konde Gang? Maswali mengi, kuna teni imekuja hapo anko. Amemwambia kuna jamaa ameshamtumia 10,000, amesema hivyo. Huyu anaitwa Aucho Bill akasema soon kila mtu kitakuwa sawa inshallah. Akasema soon kila kitu kitakuwa sawa inshallah. Manuel the boy akasema kwamba una shilingi ngapi hadi sasa hivi? Wanamuuliza kwamba ana kiasi gani kimesha kuweza kufikia. Anko, unataka mtaji wa kufungua benki kuu? Wow, watu wanacheza, watu wamekuwa kejeli. Haya sasa huyu mwingine anaitwa Salome Mhina.
49, Salome Mhina 49 anasema hivi, ila wasanii mnatuona sisi wa Tanzania hatuna akili wallahi. Yaani kila siku tuwachangie, lakini ukikutana naye mtaani ukimuomba hata buku akupi, na kama atakupa lazima akurekodi aposti, ili wao wakiwa wana shida sasa wanatia hadi huruma, wanasahau kuwa walishawahi kuombwa msaada na hao mashabiki zao wakawanyima. Hali ni ngumu mtaani. Jamani, acheni kutaka bukubuku zetu, pambaneni na hali zenu nyie. Shabiki akaposti hivyo sasa dakika 22 zilizopita. Mwingine akasema muda mwingine raha jipe mwenyewe, nunua Pampers. Hii ni nje ya mada. Anakuambia muda mwingine nunua Pampers, vaa jinye, raha jipe mwenyewe. Hii ni nje ya mada, haihusiani na hiyo kitu. Mwingine akasema okay, sasa ni mchango wa bilioni 1 au wa matibabu ya mama. We mbona ueleweki? Kumbe ulikuwa unamtia ubaya Harmonize TZ kwenye shida zako binafsi. Si ungesema tu ungeeleweka. Wasanii mna vituko nyie. Huyu anaitwa Comment Master, anajiita hivyo. The Mask TZ anasema the big mistake kidogo anaenda kufanya ni kuondoka Konde Gang. Au wanaokupa kichwa na kuambia we sepa tu unajiweza tayari. Walimfanyia hivyo hivyo Angela, Chidi, Kili na wakasepa. Wako wapi sasa hivi? Hawasikiki hata Mbozi FM. Mudi Kimambo Jambo anasema kwamba kuna 5,000 nimeituma hapo kimakosa, hapo chukua jero buku nirudishie. Huyu anasema anaita G-Boy TZ. Najiuliza hivi Watanzania kwa mfano, na mimi niombe kuchangiwa kwenye jambo langu, mtanichangia? Especially nyinyi wasanii mtanisaidia? Huyu anasema Mbeya Stars, mbona mimi nikiwekaga hivi sichangiwi? Kamis 6206 anasema katika maisha muombe sana Mungu akujalie ujue muda wako sahihi, maana unaweza kufanya maamuzi kama sio muda wako sahihi haujafika, basi unaweza kufeli. Jambo la pili, mdogo wangu, B1 kwa sasa kwenye kipato cha chini ni kubwa sana. Kwa hiyo ninachokushauri, tukimaliza kuchangia hiyo B1 ikamilika, usimpe Konde Gang aende kumalizia lile deni la kule benki. Wewe ichukue hiyo bilioni 1 ifanyie kazi ili izalishe, alafu bakie hapo hapo kwa Konde, maana hiyo B1 itakuwa tumeshakupa hatua moja mbele. Kwa hiyo ifanyie kazi mdogo wangu, usimpe Konde. Tunakuchangia na itatimia. Be strong inshallah, family uhai kwanza. Haya, huyu anasema anaita private lifestyle. Umeweza kutimuliwa Wasafi alafu kukaja kusainiwa Konde. Kwa nini umefanya maamuzi magumu hivi Chinga ya kusepa Konde Gang? Mpaka sasa umepokea milioni ngapi? Pole sana tajiri. Hizi ni comment nyingi, na hii ni comment ya mwisho. Sitasoma comment maana comment zimekuwa nyingi na muda unazidi kwenda. Lengo la mchango ni lipi? Kumchangia huyu anajiita Nicky Canon 4. Lengo la mchango ni lipi? Kumchangia mama au Konde Gang? Ila kwa ushauri tu, huwezi kupata bilioni 1 kwa michango, ni uongo. Ikifika milioni tu tuonyeshe wabongo wana uwezo wa kuchangia, lakini sio bilioni 1. Hawa Chadema na ukubwa wao wote walianzisha tone tone ikagoma kwenye milioni 100. Tafuta kampuni za kufanya nazo matangazo, labda waweze kukusaidia. Ongea naye huyo Konde akusamee uondoke au akupunguzie. Huo ni ushauri tu. Na hizo ndizo zilizokuwa comment za mashabiki. Comment ni nyingi sana, zote zikimwambia Ibra hatukuelewi, wengine wakimpa pole, na ndio kama ilivyokuwa. Mimi kwa maoni yangu nimewahi kusema hapo mwanzo pia, jamani, Konde nani Ibra wachanganya kinoma yani. Sababu wewe tumeshindwa kuelewa kwamba unaomba bilioni 1 kwa ajili ya kuweza kujitoa Konde Gang kama malipo, au mama yako mzazi anaumwa. Kama mama yako mzazi anaumwa, basi nikupe pole sana, lakini umetuacha na maswali kichwani na umetuchanganya mno, hatuelewi shida yako ni nini. Mimi ni Steven Camille, nyuma ya kamera yupo director Ima akifanya mambo yote haya, na kama unavyoona hapa sipo peke yangu, nipo na wadhamini wazito zaidi ambao wamenifanya hapa nimekaa hapa nikitamba na kuvimba zaidi, ambao ni Fotoa. Fotoa ni kampuni ambayo inajihusisha na upachikaji wa mabango, kwa maana ya kwamba kutengeneza mabango, graphics and design, pamoja na upigaji wa picha, printing, yani kwa maana ya kwamba wana print vikombe, wana print mashati, kwa maana ya kwamba mavazi haya ukitaka kuweka lebo na nini wana print, Pia wana print nani vitambulisho, wana print kila kitu. Nafikiri iko full package hapo, unapata kila kitu, na pia ni wauzaji maarufu wa kompyuta.